Na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannan. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani.
Ndugu yu wapi? Ndugu Fabi yu wapi?
Yule mtu mzima eti mimi sina mbeleko ya kumbeba mgongoni kwangu.
Hayo majibu yo tu yatosha kumaanisha kwamba nyinyi mashauri mumpanga muniibie.
Haya maskini wewe. Hoe hahe. Una cha kuibiwa?
Mie hapa sijajia malumbano. Nakujia mambo mawili tu. Vitu vyangu humu ndani kama vimo, munipe nikaeke dukani niuze mwenyewe. La kama mshaviuza, munipe pesa zangu, hafanya mambo mengine.
Halafu hapa kwangu sitaki kelele. Ustaarabu adabu. Hapa ni kwangu na si kwako. Sisi tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo sitaki kelele ndani mwangu, naomba utoke.
Kumbe ufezuli sana eh? Halafu hunijui. Waniona tu maulidi hivyo hunseruni. Takuja kuzunga zunga kwenye hunseruni nikakuweke kule dukani. Nisikufungulie mpaka vitu vyangu vije.
Masifa.
Naam.
Haya, minazi ndiyo hii hapa. Kote kule. Mpaka bondeni huko. Mipaka nishakuonesha.
Ndio.
Unaiona?
Nataka.
Inkupe njia.
Alhamdulillah. Minazi imetulia, kwanza imejaza.
Sasa kama kushaitaka, mimi sitaki tubingirishane sana mambo ya kuzunguka mbusi hawezi mimi. Kwanza sijawahi kupatana na mtu kwenye bidhaa yoyote ile. Tuelewana? Na hii mali mimi nakukodisha kihasara hasara tu. Sasa twende ndako we, unipe 250,000. Taslim. Usijesema tena neno jingine, maana sipunguzi wala siongezi tena hapo. Ehe.
Sawa, nishakubali mimi.
Kukubali?
Ndio.
Najua tu lazima ukubali, maana ni hiyo hasara hasara tu mali yote hii. Maana kwanza hupati shida hii wachuma kwa jiti tu. Michanga yote hii. Labda ile huko bondeni ndio iliyorefuka. Ila haina shida hivyo. Sasa kama kushakubali, nakupa sharti la kuangusha hii minazi. Kwanza usije ukachelewa kuziangusha nazi. Hilo la kwanza. Halafu jingine la kuzingatia, siku yoyote utakao kuja angusha, uhakikishe gari ya ng'ombe kunaitaga pembeni pale. Waangusha, wapakia, wendavyo. Tena zote uziangushe kwa siku moja. Sio leo uje ubwage mbili, kesho uje ubwage tatu, kesho kutwa uchukue Bakari Makame muje muangushe. Usije fanya hivyo. Angusha moja kwa mkupuo uende.
Kumbe hunijui ningifanya timbwiri. Takuja kufanyia timbwiri wewe. Usinisahau maisha hayo.
Mimi sasa kupigisha kelele na wewe muda sina. Sijui tumefahamiana. Naomba utoke kwangu. Kelele yako moja tutakaa ndani miaka yote.
Ah! Kumbe waji paka mafuta nazi kila kujitia mchanga. Uniweke ndani mie. Taifa hili. Mie hapa ni nzawa. Hata kanifunga kwa kosa gani?
Unaitaka kosa? Nikisema umenibaka.
Kwa kusema hivyo kweli. Lakini mimi sijajia hilo. Nacho kwamba kitu kimoja. Hivyo vitu kama humo ndani vimo. Punguziani japo nusu.
Vitu utakuwa navyo wewe. Kakosa mang'ati.
Sasa Dongo, nataka nikuulize. Hii minazi yako naona masharti yamekuwa mengi.
Ah, minazi ni yangu. Ni yangu kwa sijaipanda mimi, lakini ni ya baba. Cha baba si cha mtoto. Unaona? Lakini kinacho kosti kwa mzee wetu kwamba yeye hataki tufaidike kupitia hii minazi. Ahiari atoke Ntumbali huko aje amwombe nazi, amwambie kabwagesha hizo. Siku nyingine azibwage hapa azisafirishe. Si hatufaidi. Sasa na sisi tutumia ujanja wetu kwa kuneemeka kwa hii minazi.
Sasa mie Dongo nishakubali. Sasa nitakavyo mie nizito nyumbani ukachukue mzigo wako.
Haya.
Au nikutumie?
Unitumie wapi? Ah, kani kabisa mkononi. Sitaki wenzangu waje wakateke hao.
Karibu mzetu kachukue riziki yako basi.
Haya.
Ah, Mzee Mwinyi, mbona sikitika hivyo nani?
Ewa. Sijui nikwambie kama ni msiba au nikwambie ni mtihani. Mke wangu mie, uso wangu uko nje, sina pa kuuwika. Tena sina pa kuuwika hasa kwa mtihani unaonikuta. Mke wangu, si nilikwambia? Ha? Nilikwambia kama pale msikitini kuna kitu nakiika, hakuna wa kunichezea. Nkaona kile nilichokiika kisha kisipaya kile. Sasa nkenda nkatengeza chengine, nkakitia mfukoni. Sasa nafika pale, si mtihani ule Mwenyezi Mungu ule ukanipa mtihani gani? Nilikuwa nasoma Qur'ani, shamaliza. Sasa nataka niunuke. Ile kunuka tu hirinzi nkubwa.
Hirinzi mume wangu.
Mke wangu ni mtihani, tena mtihani mkubwa sana.
Aibu. Kuwa msikitini imeanguka hirinzi mume wangu.
Tasijui mie uso wangu niweke wapi. Tazungumza nani mie hapa mtaani sasa? Mpate yani miaka niombele razi. Ah,
Wewe wasema msikitini imekuanguka hirinzi. Kwenda kuswali saizi utaona haya. Mie je, uso wangu ndo upeleka wapi kwa majirani mume wangu? Nataka kwenda kisimani. Nenda kuchota vipi maji mie mume wangu? Kwa aibu na fedheha ishonifika. Watoto watanisema mtaani mie mume wangu. Ntambua mume wangu mie ni mchawi. Ah, mume wangu we.
mke wangu, lakini mitihani yote tunaambiwa sie waja. Kwa hivyo huu ni mtihani wetu, lazima tustahimilie. Meta sijui mara hili kama litaniponya hili. Mehumo mitaani hasa. Nakwambia watu wakoperana mitaani, mke wangu wakoperana. Kila mpitapo, kila ninapopita mie. Humu nyumbani siawi tena kwa aibu inonifika.
Yote kunyatakawe lakini mume wangu haya. Nitie tu mie aibu, shazoea.
Ah, mwinyiwe. Nkakale wapi mie mwinyi? Eh? Nende wapi mwinyi mie? Ah, lakini ndio mtihani mke wangu. Ndio mtihani.
Matatizo yatakutokea, maskini tajiri, shida wote zitawapitia. Kwa kila athari usijejaribu kukata tamaa, kwako ni fahari, Mola ndo tabibu wa kukuinua. Subiri moyo, sikate tamaa, ni kheri Mola kumtegemea. Kwa vyote vikwazo, subiri moyo, sikate tamaa, ni kheri Mola kumtegemea. Shida matatizo.
Mume wangu, yote hii aibu umeitaka wewe hapa mtaani tufike.
Usiseme hivyo mke wangu, nakwambia. Wache watu wa nje waseme, nikija humu ndani ngau nifariji mke wangu. Usinitie kibuhuti mke wangu mie, si imetafikia pihili hali nitoi tena ili mie.
Mwalia eh? Sasa bado hamujalia, mwatakalia sasa. Huo ndio mwisho wa ubaya. Siku zote tuambiwa kwamba mwisho wa ubaya aibu. Nilikwambia we, masuala hayo achana nayo. Sasa hiyo fedha hayo me haitanikuta, itakukuta we na huyo. Hivi naondoka.
Wenda wapi mwanangu? Eh? Baada mwanangu we ukaka hapa ukanifariji au ukatufariji mimi na mameo. Wasema wauka. Au mwanangu we kunkusudia kama utuache ubunguni tulile nimbwa. Tutasaidiwa ni yani hapa sie mwanangu kama si wewe. Wewe ndiye mlezi wetu, wewe ndiye nzishi wetu. Tuelekea wapi sie mwanangu ukitukimbia sie hapa?
Sikiliza baba, ndivyo nchuma janga hula na wakwao, lakini kwa hili mimi sitalila, mtaulawe na huyu. Naondoka kwa sababu nilikwambia zamani kwamba tabia unazozifanya si nzuri. Haya masuala ya kishiriki na hayampendezi Mwenyezi Mungu. We fanya jambo ambalo litakuja nifanya mie nirithi kwa amani, lakini si masuala ya kishirikina. Ukanambia we uke mtoto, mie natafuta kijio kwa kutumia hii ushirikina, lakini nikakwambia kwamba we usifanye haya matatizo kwa sababu mie kijana bado. Ninapopita mitaani nazomewa watu kwa sababu ya tabia zako we. Naona aibu hata kukaa na vijana wenzangu tukapanga mipango ya kimaisha kwa sababu ya hizo hila zako. Unaona? Lakini nilipokuambia ukaniona mie ni mtoto. Sasa hili mie sikubali, naondoka.
Halo. Sasa zile nazi mimi nishazibwaga. Sasa nimegundua kitu. Kama yule alinikodisha hii minazi ya kwake. Lakini na mimi sijaacha kuzibwaga kwa sababu sitaki nile hasara. Mimi nishatoa hela.
Kwa hiyo wewe andaa gari, ikifika magharibi tu tuje tuzichukue. Mimi nitalificha chini ya bonde.
Ehe, ehe. Uwani we?
Misifa.
Misifa kunkuja fanya ni shambani kwangu.
Mimi najificha jua tu hapa.
Dongo hujamuona?
Dongo? Simjui.
Unjui? Hujamuona mtu akiniangusha nazi zangu kwenye hii minazi?
Ah, mimi kwanza mgeni hapa.
Mbona huna kamba yangu?
Kwani mimi kuku?
Halafu yaonesha wewe si mtu nzuri wewe. Unkorofi sana. Na sijui kama soleni bia nazi zangu wewe.
Sasa mzee wataka nitia kubaya sasa. Usijione kumveza seruni zako anza kunitia mimi ubayani. Mimi nina sura gani ya kukuibia nazi zako yani? Mimi kujificha jua tu, nishakuwa mwizi kukuibia nazi zako mie.
Wajificha jua hapa kuna mwevuli? Au kuna kibanda cha maizi hapa? Kinawekwa kwamba watu wakirudi shamba waje wakipumzika. Ili nisikukosee shambani mwangu toka.
Mimi nitaondoka.
Ondoka.
Naondoka mimi.
Mwaja mkiniharibia tu. Muona sifa? Ah. Ah, mwaka huu mwaka kweli. Ya kila mfanyalo haliwi. Dongo kanikusudiani mie? Dongo nankinai nangabi si kila kitu. Ah. Leo yeye kunifanyia hivi. Kuja kuchukua minazi yangu yote yakaiangusha. Na kashajua kwamba mimi nagharamika, natoa pesa, na kodi, na ndivyo nilivyomwambia. We ilinde halafu tutakuja gawana. Basi nikujaangusha mimi sinambie. Ah ah. Mengine kinehe, ah, shachoka. Kwa hili sikubali. Ah.
Sikiliza mwanangu, kwa vile mitihani yote hupangwa Mwenyezi Mungu na mtihani huu unapangwa Mwenyezi Mungu mwanangu. Sasa nifanyeje mwanangu, na mimi siwezi nikauchupa. Mwanangu baki hapa, si tutasaidiwa nini mwanangu? Si hapa hatuwe tukawa nje, utakwenda tuzingia wechele. Utakwenda tutekea maji mwanangu. Tufanyeje mwanangu? Mwanangu ni chini ya miguu yako mwanangu mie. Tusamehe mwanangu, tusamehe. Au nisamehe mwanangu leo. We ni baba wewe. We ni baba yangu mie ni mtoto leo mwanangu.
Hivyo ndio tulivyo walimwengu, kwamba twafanya mambo halafu twamsingizia Mwenyezi Mungu. Hiyo mitihani mingine hasa ya kujitakia. Wewe nilikwambia zamani, acha masuala ya kishirikina. Lakini ni vile vile kwamba waniona mimi ni mtoto. Hebu angalia hapa. Sisi tumfuga kuku miaka mingapi humu? Hatujawahi kula kuku kihalali humu. Labda siku aje mtu atakagangwa ndio achinjwe tupate tule angalau vipapatiko. Unaona? Leo siku nyingine wachukua majogoo chungu nzima wenda kuyachinja mashinani kwa mibuyu. Sie hapa kama kuku hajagonjwa kwa magwa, hatuli kwa sababu ya ushirikina wako we. Ele unaambia kwamba mbaki hapa? Mie sibaki kwa sababu kushanifedhehesha. Sibaki.
Mwanangu Dongo. Rudi mwanangu Dongo, mfariji huyu babako. Mfute machozi babako kwa mitihani ilomfika mwanangu.
Mie huyu simfuti machozi wala simfuti mate kwa sababu yeye akanjataka mwenyewe nauka.
Sikiliza mwanangu, kwa vile kama wenda wewe nenda. Lakini nachokwambia nchamago hanyele wenda akarudia tena. We kama we nenda, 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 nenda mwana wa kwenda.
Wasema njamago hanyele atajinyea. Maana mie hapa sibaki. Hiyo maneno kama ni ya kheri iwe ni ya shari, mie naondoka, Mwenyezi Mungu atanilinda.
Mke wangu mimi tutakuwa wajawani sio muda ya nyumba sie.
Mzee wangu, kiukweli baba, nisiwe mnafiki, niwe mkweli, niwe muwazi. Nimemkosea sana Mwenyezi Mungu wangu kwa utovu wangu wa adabu, kwa ujinga wangu na upumbavu wangu, kutokosa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ningali mimi nina afya na nina uwezo wa kufunga. Nilikuwa nakuomba mzee wangu uniombe radhi ili mke wangu arudi nyumbani. Tafadhali sana mzee wangu, ni hilo tu baba.
Basi sawa, mimi nimekusamehe. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ni msameheji mkubwa. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anayekusamehe. Mimi nimekusikia na nimekufahamu. Na halafu katika familia, wewe ni kiongozi katika familia.
Sababu mwanamume ni kiongozi katika nyumba yake. Watoto na mkeo wakiona baba mtu hafungi, na wao watafuata vile vile kwamba na wao wasifunge. Hujui kama hapo maadili tayari yashaporomoka.
Baba, mzazi wangu, kiukweli mimi nimelitambua na nimelijua kosa langu kubwa tu baba, naomba msamaha ili nipate nafasi ya kujirekebisha tena.
Sawa, wewe utanipa ahadi gani?
Baba, mzee wangu, ninakuahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, kama itatokea siku mimi nitaacha kufunga pasipo uzuru aina yoyote, basi hii ndio itakuwa taraka yangu kwa binamize mke wangu.
Sawa, mimi ni kama shahidi, lakini shahidi mkubwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio shahidi mkubwa na yeye ndio msameheji wa kila kitu. Na mimi naomba unisamehe kwa sababu mkeo kaja nyumbani bila ya idhini yako, na ikiwa wewe ushakubali kutubia, basi na mkeo nitakuletea muda huu huu, atafika nyumbani kwako
Alhamdulillah. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, umenifanyia wepesi mzee.
inshallah.
Maana ya funga ni imtinai na kujizuia na kula na kunywa, huenda sambamba uwe mamnui kufuatizia na amali njema, tusije tukafurutu kufunga kwa vinywa kutwa kukana njaa, maneno tusithubutu, maovu ya lana kujiropokea, kutwa kuyasema. Tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghurika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka